Bwana Yesu Kristo asifiwe. Karibu siku ya leo katika kipindi kizuri cha neno la Mungu na mafundisho ya neno la Mungu ambayo yatakwenda kujenga maisha yako, yatakwenda kukusaidia kutoka hatua moja ya kiroho hata kufika hatua nyingine. Jina langu ni Mwalimu Walter Mrisha na ningependa tuende tukaombe kwa muda mchache, kisha twende tukajifunze neno la Bwana. Mungu wa mbinguni, Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai, na kushukuru kwa ajili ya nafasi njema na nzuri ambayo umetupatia mimi pamoja na ndugu ambaye anakwenda kusikiliza somo hili. Ninaomba neema yako inifunike, ninaomba toba na rehema kwa ajili yangu na kwa ajili yake. Ninaomba kwa wakati huu yeye anayenisikiliza akiwa nyumbani, akiwa kwenye gari, akiwa kitandani, akiwa sehemu yoyote pale, Mungu ukapate kusema naye neno moja mawili ambayo yatamsaidia, yatamtoa kutoka hatua moja ya kiimani hata kwenda hatua nyingine. Katika jina la Yesu Kristo nijalie na mimi nipate neema ya kusema neno hili ili Bwana likapate kumnufaisha. Kwa Yesu Kristo ninaomba nikiamini, amen. Basi kichwa cha somo letu kinasema tumia nguvu ya maneno ya Roho katika kutengeneza kile Mungu alichokipanga kwako katika ulimwengu wa mwili. Tumia nguvu ya maneno ya Roho katika kutengeneza kile Mungu alichokipanga kwako katika ulimwengu wa mwili. Na tunaongozwa na kitabu cha Mwanzo kuanzia mlango ule wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 27. Na katika somo hili tunaangalia namna ambavyo Mungu aliumba mbingu na nchi. Ukisoma kuanzia kitabu cha Mwanzo mlango wa kwanza mstari wa kwanza mpaka 27, utaona Mungu alipanga uumbaji kabla hajaanza kuumba ulimwengu. Na ndio maana utaona kwamba uumbaji ulikuwa umepangiliwa kwamba siku ya kwanza kilifanyika hichi, siku ya pili kilifanyika hichi, siku ya tatu kilifanyika hichi, siku ya nne kilifanyika hivi, mpaka siku ya saba. Mungu hakuwa anaotea tu, bali alipanga. Na ndio maana kwenye mstari wa kwanza unaona Mungu maandiko yanasema tu Mungu hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Kwa inakuwa kama kichwa cha somo, kama kichwa cha kile atakachokwenda kukifanya, kwamba mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Lakini unaona ukiendelea mstari wa pili mpaka unapokwenda mpaka mstari wa 27, utaona ya kwamba sasa ule uumbaji ndo unatekelezwa. Kwa pale mwanzo ulikuwa kama tu utangulizi wa kusema Mungu aliziumba mbingu na nchi. Sasa anaelezea aliziumbaje mbingu na nchi sasa. Sasa jambo la pili ambalo unaona Mungu analifanya, roho ya Mungu ilitumika katika uumbaji. Katika ule mstari wa pili unasikia kwamba maandiko yanasema ya kwamba roho ya Mungu ikatulia juu ya vilindi vya maji, napo ndipo Mungu akaanza kutamka maneno. Na ukiangalia utaona kwamba Mungu alitumia maneno kutamka kile alichokipanga. Unaanza kuona katika mistari inayofuatia, unaona kwamba Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Mungu akasema na liwe anga, likawa anga. Mungu akasema maji yakae hivi na hivi, wakafanyika hivyo. Mungu akasema na iwe mianga, ikafanyika hivyo. Kwa hiyo alitumia neno, alitumia nguvu ya neno katika kufanya na katika kutamka na kwenda kukifanya kile alichokuwa amekidhamiria kukifanya. Na ukiendelea mbele utaona kwamba baada ya Mungu kutamka, anaposema kama mfano mstari wa 6 na wa 7 anasema Mungu akasema na liwe anga katikati ya maji, likayatenge maji na maji. Mungu akalifanya anga. Unaona hapo mstari wa 6 anasema Mungu akasema liwe anga, lakini mstari wa 7 anakwenda kufanya. Kwa hiyo alitamka kwanza na kisha akakwenda kufanya. Kwa hiyo kitu kilichotamkwa kwanza kilitokea katika ulimwengu wa roho, kisha ndipo kikaenda kukafanyika katika ulimwengu wa mwili. Ukisoma katika kitabu kile cha Waebrania mlango wa 11 mstari wa 3, Waebrania 11 mstari ule wa 3, utasoma maandiko yanasema, kwa imani twafahamu ya kuwa ulimwengu uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Kwa hiyo tunasema kwa imani twafahamu. Kwa ufahamu wetu wa jinsi ulimwengu ulivyoumbwa, kwanza unatokea katika imani ya kwamba, na ukisoma sasa mstari wa kwanza katika hiyo Waebrania 11:1 sema imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, bayana ya mambo yasiyoonekana, mambo yasiyo dhahiri kwanza, lakini una uhakika na kwenda kutokea. Kwa hiyo tunafahamu ya kwamba ulimwengu uliumbwa kwa imani kwa njia ya neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana havikufanywa kwa vitu vilivyo dhahiri. Maana yake vitu ambavyo vinaonekana sasa katika ulimwengu kama vile bahari, mito, mashamba, wanadamu, mimea, kwanza vilitokana na imani iliyoambatana na neno la Mungu na vikawa katika ulimwengu wa roho kabla havijatokea katika ulimwengu wa mwili. Kwa hiyo neno ambalo Mungu alikuwa analitamka akisema na iwe kitu fulani, na iwe kitu fulani, lile ni neno lilikuwa la kiimani ambalo lilikuwa linatumika kutengeneza vitu katika ulimwengu wa roho. Na baada ya kutengeneza vitu katika ulimwengu wa roho, ndivyo hivyo vitu vikaja kuonekana katika ulimwengu wa mwili. Sasa twende pamoja hapa, kwa sababu tutataka kwenda kutumia hii kitu. Ndio maana kichwa cha somo kinasema tumia nguvu ya maneno ya roho katika kutengeneza kile Mungu alichokipanga kwako katika ulimwengu wa mwili. Sasa Mungu alikuwa amepanga uumbaji. Ulimwengu haukuwa tu umekuja by chance au by bahati mbaya. Hapana, Mungu alipanga kisha akatamka neno la Mungu likaingia kwa kupitia roho, na baada ya kuingia katika roho ndipo sasa vile vitu vilivyofanywa katika ulimwengu wa roho ndivyo vikaja vikafanyika katika ulimwengu wa mwili. Sasa unaweza ukaelewa kwa nini katika Mwanzo mlango wa 27 tunasikia Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Alafu kisha ukienda katika mlango wa pili mstari wa 7 unasikia tena Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sasa unajiuliza huyu mwanadamu aliyeumbwa kwenye Mwanzo 1 na huyu mtu aliyeumbwa kwenye Mwanzo 2 ni nani na nani? Mbona wanaonekana kama ni watu tofauti? Hawa watu sio tofauti kwa namna ya kikawaida, bali ni watu tofauti katika ulimwengu wa roho na ulimwengu wa mwili. Maana yake katika Mwanzo mlango wa kwanza huyu mtu aliyeumbwa aliumbwa katika ulimwengu wa roho. Alafu Mwanzo mlango wa pili ni huyu mtu aliumbwa katika habari ya kimwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapo unabidi uelewe ya kwamba yote yanayotokea katika mwili yameanza katika roho. Sasa kamata hiyo vizuri, kwa sababu tutakwenda kuomba kutokana na neno hili. Sasa baada ya kufanya hivyo, unaona Mungu alichokifanya katika ulimwengu wa kiroho ndicho kilichokwenda kutokea katika ulimwengu wa kimwili. Sasa hii kitu ambacho Mungu alikifanya, wewe utakifanyaje katika maisha yako leo hii? Sasa nataka nikwambie kwamba unaweza ukatumia mfano wa Mungu kiimani, kama Mungu alivyoumba hivi vinavyoonekana kwa kuanza kupanga na kutamka katika ulimwengu wa roho, kisha vikafanyika katika mwili. Wewe pia unaweza ukachukua vitu katika ulimwengu wa roho na kutamka ili viwe katika ulimwengu wa mwili. Sasa jambo la kwanza ambalo unaweza ukafanya, angalia katika Biblia mipango au ahadi za Mungu juu yako. Mipango au ahadi za Mungu juu yako. Mungu anaweza akawa ameahidi uponyaji, Ameahidi kufunguliwa, ameahidi baraka, ameahidi kibali, ameahidi utakaso, ameahidi mambo mengi sana. Kwa sababu lazima uangalie mpango wa Mungu, usije ukajiwekea mipango yako katika hili, kwa sababu si rahisi sana kwamba Mungu akujibu kwa mipango ya kwako tu, kwa sababu mwanzoni nimekuambia ni kitu ambacho Mungu amepanga. Ukisoma katika waraka wa kwanza wa Yohana, utaona mwandishi katika waraka wa kwanza wa Yohana anasema ya kwamba na huu ndio ujasiri tulio nao mbele zake, ya kwamba tukiomba lolote sawasawa na mapenzi yake, yeye atusikia. Kwa hiyo lazima uende ukaombe sawasawa na mapenzi ya Mungu. Na mapenzi ya Mungu unayajuaje? Unayaangalia katika neno la Mungu. Kusoma katika kitabu kile cha Yeremia mlango ule wa kwanza, utaona Mungu anasema katika kile kitabu cha Yeremia, anasema naye aliangalia neno langu nipate kulitimiza. Kwamba Mungu ataangalia neno lake alilolisema kisha asukumwe kwenda kulitimiza. Kwa hiyo angalia ahadi za Mungu ambao Mungu ameandika katika neno, kama ni baraka katika familia, kama ni uponyaji katika mwili, kama ni vitu vya utakaso, ni kibali, tumia neno la Mungu katika imani. Sasa jambo la pili, ukichukua mistari ya Biblia ambayo unataka sasa uende ukaifanyie iwe itokee katika ulimwengu wa mwili, omba kwa kupitia Roho Mtakatifu, sababu Roho Mtakatifu atakusaidia. Maandiko yanasema ya kwamba hatujui kuomba itupasavyo, bali Roho hutusaidia udhaifu wetu kwa kuomba kwa kuugua kusikoweza kutamkika. Kwa hiyo lazima Roho akusaidie ili yale maneno ambayo unayatumia kwenda kuomba mbele za Mungu yawe katika Roho, yawe yanasaidiwa kusukumwa na Roho Mtakatifu. Kwa maana sikiliza kwa makini sana. Biblia inaposema kila andiko lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho, maanake unaweza ukawa na andiko lakini halina pumzi ya Mungu. Kama andiko likikaa bila pumzi ya Mungu haliwezi kufanya kazi. Mtu anaweza kauliza kinamna gani? Sikiliza, mtu anaweza akasoma Biblia, akasoma maandiko, lakini asisome maandiko yenye pumzi ya Mungu. Maana yake maandiko yenye pumzi ya Mungu yana roho ya Mungu ndani yake, ambayo hiyo roho ya Mungu inasaidia lile andiko liwe hai na lifanye kazi kwa wakati ule ambao unalitumia. Unaweza ukatumia neno la Mungu nje ya Roho Mtakatifu na lisifanye kazi. Mfano, ukisoma katika Matendo ya Mitume utaona habari za Paulo anapita katika miji, alafu Roho wa Mungu anamkataza asihubiri katika miji hiyo. Unajiuliza, Roho wa Mungu anamkatazaje Paulo asihubiri katika miji hiyo, akati Mungu amesema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe? Manake sikiliza, hilo neno enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe linatakiwa litumike kwa Roho Mtakatifu. Lisipotumika kwa kuvuviwa na Roho Mtakatifu, utaenda popote pale unapoenda. Lakini Roho anaweza kwa wakati fulani akakwambia eneo hili usiende kuhubiri neno la Mungu. Maana yake hautaenda kuhubiri neno la Mungu, utaacha. Kwa maana nini? Andiko ni hilo, lakini halijavuviwa bado. Halijavuviwa bado. Ndio maana kuna maandiko unaweza ukaona kwenye Biblia na mtu ukataka kuyatumia, kama Roho Mtakatifu hajayavuvia, halitaleta matokeo mazuri kwa wale ambao wanakwenda kuyapokea. Kwa hiyo hilo ni jambo la kwanza ambalo unabidi uliangalie kwa makini sana. Utumie maandiko sawasawa na Roho Mtakatifu. Ndio maana Biblia unatakiwa uisome kwa mwongozo wa Roho Mtakatifu. Hii ndio utaona ya kwamba mtu ambaye huna Roho Mtakatifu, ikiwa wewe ni mtu wa dini nyingine ambaye sio Mkristo, kama labda ni Muislamu, kama vile ni mpagani, kama vile ni Mbuda, kama vile ni hata mchawi, ukisoma neno la Mungu na una Roho Mtakatifu, hutaweza kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate, kwa sababu unaweza ukasoma neno la Mungu na mwisho wa siku ukalipinga. Kwa hiyo ni muhimu sana usome na kuomba kwa kupitia hiyo mistari kwa kutumia Roho Mtakatifu. Sasa tumia yale maneno ya Mungu. Sasa utamke kwa imani.
Tumia nguvu hii kusemesha vitu ambavyo unataka vitokee katika maisha, kwa sababu Mungu alitaka itokee ardhi, anga, alitaka itokee wanyama, alitamka na vile vitu vikaenda kutokea. Ndugu zangu, maandiko yanasema katika Marko 11:24, Marko 11:24, kwa sababu hiyo nawaambia, yoyote myaombayo mkisali, aminini ya kwamba mnayapokea, nayo yatakuwa yenu. Kwa hiyo unatakiwa uamini kwamba unakwenda kuyapokea kisha yatakuwa ya kwenu. Lazima uamini yanakwenda kutokea. Sasa hii chukua, itakusaidia. Nenda kaanze kutamka haya maneno. Kama mfano unahitaji uponyaji wa mtu, nenda tamka ya kwamba maandiko yamesema kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Kwa hiyo unaenda kutamka ya kwamba kwa kupigwa kwake Yesu Kristo fulani amepona, ugonjwa fulani umepona, jambo fulani limepona. Anza kutamka. Na ninapenda nikwambie, unaweza ukatumia katika njia ambayo watu wengi sana hawaitumii. Mfano, maandiko yanavyosema, Mungu alitamkia mimea, akaitamkia mimea neno, akaiambia mimea katika Mwanzo 1:22 anasema Mungu akavibarikia akisema, zaeni mkaongezeke, mkayajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Kwa hiyo unaona kwamba Mungu baada ya kuumba mimea, baada ya kuumba wanyama, akaitamkia akaiambia zaeni mkaongezeke. Kwa hiyo mimea inasikia, wanyama wanasikia. Kwa hiyo unaweza ukatumia hii katika kutamkia ardhi ulionayo. Unaweza ukatumia hii kutamkia mifugo ulionao, kuku ulionao, ng'ombe ulionao, mbuzi ulionao, kondoo ulionao, ukatamka kama Mungu alisema zaeni mkaongezeke mkajaze maji ya baharini, ndege na wazidi katika nchi. Unaweza ukamtamkia ng'ombe wako, mbuzi wako, kondoo wako, kuku wako ya kwamba zaa ukaongezeke. Hapo unaweza ukatumia wale ambao wanafanya ufugaji, wanafanya kilimo. Unaweza ukatamkia mbegu zako kwamba hizi mbegu ninazitamkia sawa sawa na neno la Mungu katika Mwanzo 1:22, utakwenda kuzaa na utakwenda kuongezeka, utakwenda kujaza nchi ambayo Mungu ameweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Hivi vitu vinasikika katika ulimwengu wa roho. Na unakumbuka hata katika kitabu kile cha Injili, mfano Injili ya Marko 11:14, Yesu alikwenda akatamkia ule mtini ambaye alikuwa anataka kupata matunda kwake, na ule mtini ulivyotamkiwa ulisikia na ukanyauka, kwa sababu Yesu aliwaambia tangu leo hata milele mtu asile matunda kwako. Na kweli ule mtini wanafunzi walipokuja asubuhi waliukuta umenyauka. Kwa hiyo unaweza ukatamka katika shamba lako, ukatamka katika mifugo yako. Chukua hii uende ukatamkie watoto wako. Tamkia watoto wako kwamba watoto, ninatamkia kila asubuhi ya kwamba mtabarikiwa, utakwenda kuwa mtu mwenye mafanikio, utakuwa kichwa na wala si mkia. Tamkia watoto wako mzazi pale asubuhi unapowapeleka asubuhi. Jinsi unavyotamka katika ulimwengu, maandiko kama anavyosema, mnaloomba lolote mkisali, amini ya kwamba mnayapokea nayo yatakuwa yenu. Kwa imani yanakwenda kuwa hivyo. Badala ya kuwatamkia watoto kwamba wewe ni kichaa, wewe haufai, wewe ni mjinga, wewe ni mpumbavu, wewe ni chizi, oh, wewe sijui maneno mabaya unatamkia. Yale maneno unayotamkia unajua yanakwenda kuwa vile vile kama ulivyotamka. Ama ni baya ama ni jema, yanakwenda kuwa vile vile kama ulivyotamka. Maana maandiko yanasema katika Mithali 18:21 yanasema, mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Maana yake ni kwamba mauti na uzima Mungu amevifunga katika uwezo wa ulimi. Kwa hiyo unaweza ukatumia ulimi unao uwezo wa kutamka mauti, wanaweza ukatamka uzima. Na kila Atakayetamka yatatokea matunda. Ndio maana anasema watakula matunda yake. Maanake ukitamka, uwezo wa ulimi ukatamkia mauti, utakula matunda ya mauti. Ukitamkia uzima, utakula matunda ya uzima. Sasa nakushauri ya kwamba usipate hasara kwa ulimi wako kwa kutamka mauti kwa mtu, kutamka mauti kwenye maisha yako, kutamka mauti katika biashara yako. Badala yake tamka uzima ili upate kula matunda ya uzima. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tumia hiyo, itakusaidia sana. Kwa hiyo ninatamani twende tukaombe angalau dakika chache na kisha Mungu atakwenda kukusaidia. Natamani nitumie nguvu hii ya kimaombi kutamka mambo katika maisha yako. Kama ulikuwa hujajitamkia, muombe Mungu toba na rehema ya kwamba nilianza kutamka vibaya kwa mtoto wangu. Wengine wanatamkia watoto wao vibaya, wanatamkia wajukuu zao vibaya, wanatamkia ndugu zao vibaya. Akiulizwa kuhusu habari ya biashara, anatamka vibaya kuhusu hiyo. Sasa kwa imani yale mambo yanakwenda kuwa. Sasa ni vizuri uombe toba na rehema, alafu twende tukaombe kitu chema na kizuri katika maisha yako. Kwa hiyo hebu ungana na mimi katika sala hii, tafuta nafasi nzuri, hata kama upo hapo ulipo popote pale, ni kwenye gari, ni kwenye nyumbani, uko hotelini, uko sehemu yoyote ile, uko kwenye biashara, ungana na mimi katika maombi haya. Unaweza ukatamka kwa maneno kabisa, unaweza ukaomba kwa moyo, kimoyomoyo, hamna shida. Katika yote ile ujue kwamba maandiko yanasema mkisali muamini mnayapokea, nayo yatakuwa ya kwenu. Kwa hiyo hebu chukua hii sala uifanye hiyo kwako, iwe ndani ya maisha yako, iwe ndani ya maisha yako, nayo itakwenda kukusaidia. Basi hebu omba pamoja nami, alafu kisha nitakwenda kukuombea. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, ninaomba unisamehe kila maneno niliyotamka yasiyo ya maana, ninaomba unisamehe. Nami ninafuta maneno hayo kwa damu ya Yesu na kwa jina la Yesu. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. O Bwana, ninaomba nitumie nguvu ya maneno niweze kutamka mambo katika maisha yangu, niweze kufanya mambo katika maisha yangu. Maana maandiko yanasema mauti na uzima huwa katika uwezo wa ulimi, na wao waupendao watakula matunda yake. Ninaomba tangu leo unisaidie kutumia ulimi wangu kutamka maneno mema katika maisha yangu, katika biashara yangu, katika ndugu zangu na katika vyote vinavyonizunguka. Katika jina la Yesu ninaomba nikiamini, amen. Basi acha nikuombee dakika chache hizi, na wewe pia unaweza ukaendelea kuomba hapo ulipo. Omba kwa imani kabisa, anza kufuta maneno mabaya ambayo umeyatamka na uanze kutamka maneno mazuri juu ya maisha yako, kwa sababu kichwa chetu kinasema tumia nguvu ya maneno ya Roho katika kutengeneza kile Mungu alichokipanga kwako katika ulimwengu wa mwili. Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, asante kwa ajili ya watumishi ambao Bwana wamekwenda kusikia neno hili. Asante Mungu kwa uaminifu wako ambao Bwana umetupatia. Wamesikia neno lenye nguvu, neno lenye uweza ambalo Mungu litakwenda kumsaidia maisha yake, litakwenda kusaidia moyo wake. Bwana, ninaomba rehema kwa kila mmoja, huyo mama, huyo baba ambaye ametamka maneno mabaya kwa watoto wake, amejitamkia maneno mabaya kwenye maisha yake, amejitamkia maneno mabaya katika huduma yake, amejitamkia maneno mabaya katika biashara yake. Bwana, mwingine alikuwa ajui, Mungu, kwa maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Mwingine alikuwa ajui haya maarifa Bwana, lakini akala matunda mabaya ya ulimi wake. Bwana, ninaomba ufute kila maneno ambayo alitamka, nami natumia damu ya Yesu Kristo kufuta maneno maovu, maneno mabaya ambayo alijitamkia mwenyewe katika jina la Yesu Kristo. Yafutike hayo maneno na Yaondoke katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo. Futa e Bwana, ondoa huo uchafu katika maisha yake hapo alipo Bwana. Ninaomba neema yako ikamfunike Bwana. Maneno aliyotamka mabovu yakaondoke kuanzia sasa. Maneno ambayo shetani ameyatumia kwa uhalali ili kumfunga, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu, ninayafuta kwa damu ya Yesu. Tangia sasa yafutike na yaondoke katika maisha yake katika jina la Yesu. Maneno mengine walimtamkia kwamba hata faulu, hata kwenda mbele, hata songa mbele katika maisha, hata simama, hata stawi, hata kuwa katika roho, hata oa, hata olewa, hata soma na kufaulu na kufika chuo, hata fanya biashara ikafanikiwe. Nami nasimama kama kuhani kufuta hayo maneno ambayo walimtamkia, vita ya maneno waliotamka juu yake, naifuta kwa damu ya Yesu. Naifuta kwa damu ya Yesu, naifuta kwa damu ya Yesu, naiondoa kwa damu ya Yesu hayo maneno aliyotamka. Maana maandiko yanasema, tazama watakusanyana, lakini sio kwa kusudi langu. Wowote watakaokusanyana kinyume nawe wataanguka kwa ajili yako. Nami natamka ya kwamba wote waliotamka maneno mabovu wakasimama kinyume kwenye vikao vya kichawi, vya kiganga, vya mizimu, ninafuta kwa damu ya Yesu na ninaondoa kwa damu ya Yesu. E Bwana, ninaomba ukapite na kutakasa maisha yake katika jina la Yesu. Na sasa Mungu, ninaomba ukampe neema sasa. Ninaomba sasa ukatamke maneno mazuri juu ya mtumishi wako. Nami natumia nguvu ambayo ya somo ambalo umenifundisha Bwana na ambalo tumejifunza mahali hapa, kutamka neema juu ya mtumishi wako, kutamka neema juu ya maisha yake. Bwana, natamka mambo mazuri juu ya huyo anayenisikia, akapate kufanikiwa kuanzia sasa, akapate kupona. O Mungu, natumia nguvu hiyo, maana maandiko yanasema kwamba kwa kupigwa kwako sisi tulipona. Mungu, natumia nguvu ya maneno haya kiimani. Huyo anayeumwa hapo anapoumwa akapokea uponyaji, akapokea nguvu, akapokea uzima. Hiyo kansa inayomuuma ikaondoke, hiyo pressure inayomsumbua ikatoweke, hayo magonjwa ya uvimbe yakatoweke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Takasa Bwana, ninaomba ukamponye kichwa kinachoumwa, pokea uzima. Miguu inayoumwa hapo unapoumwa, pokea uzima. Mikono inapoumwa, pokea uzima. Kichwa kinachoumwa, pokea uzima kwa nguvu ya neno na imani iliyo katika neno lako katika jina la Yesu Kristo. Mungu, natamka uzima katika maisha yake, uzima katika moyo wake, uzima katika maisha yake katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Neema ya Mungu ninaomba ikamfunike Bwana. Ninatamka baraka juu ya familia ya huyo mama, baraka juu ya familia ya huyo baba, ukabariki Bwana. Ninaomba kwa sababu maandiko yanasema kwamba ulimwambia Ibrahimu ya kwamba katika kukubariki nitakubariki, na huyo mtoto wako, maana ana agano na wewe kupitia damu ya Yesu Kristo. Ninaomba ukambariki e Bwana, ukamtoe hatua moja kwenda hatua nyingine. Naomba somo hili likazae matunda kwake e Bwana. Oh, ukafungue milango kwa watoto wake, ukafungue milango kwenye biashara yake, ukafungue milango katika uchumi wake, ukafungue milango pale ambapo Mungu imefungwa. Maana maandiko yanasema ya kwamba Bwana atakubarikia mijini na vijijini, atabariki kapu lako na atabariki kiriba chako cha mafuta. Mungu, ninaomba neno hilo likawe halisi katika maisha ya huyo mtu, maana amechukua neno hili kwa imani, na naomba kwa imani hiyo hiyo aliyo nayo Bwana yaende akafanyike, yaende akatendeke haya ambayo tunayaomba katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Asante e Bwana Yesu kwa neema yako. E Mungu ni neema na nguvu. Endelea kuomba katika maombi hayo, endelea kuomba katika maombi hayo, endelea kutamka maneno. Natamka maneno kwenye familia ya huyo mtu hapo nyumbani alipokaa, natamka maneno ya kiimani ya kwamba kila pepo zilizokaa hapo alipo zikatoweke kuanzia sasa, laana zinazofuatilia kwenye familia yake zikaondoke kuanzia sasa katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Ninatamka e Bwana hatua nyingine ya maisha. Alipoona amefeli, ameshindwa kuendelea mbele, kuanzia leo na kuanzia sasa e Bwana anaanza kuona njia mpya, anaanza kuona njia mpya. Jitamkie, jitamkie katika maneno hayo, jitamkie kwamba unaanza kuona maisha mapya, maisha ya tofauti, njia mpya, unaona kufanikiwa kupya, unaona kuenenda kupya katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai.
Oh Bwana Yesu, nenda kafanye sasa, nenda kafanye sasa, kafungue yale ambao Mungu amefungwa, njia ambazo Mungu hazionekani, Bwana anakwenda kuzifungua sasa. Tumia kwa imani, tumia kwa imani, tumia kwa imani, maana Mungu tunaamini ya kwamba kwa imani tofahamu ya kuwa ulimwengu ulioumbwa kwa neno la, uliumbwa kwa neno la Mungu, hata vitu vinavyoonekana vikufanywa kwa vile vitu vilivyo dhahiri. Nami ninaamini Bwana, vitu ambavyo huyo kijana wako hajawahi viona, mama huyo hajaviona, baba huyo hajaviona, vinakwenda kuwa sasa, vinakwenda kuwa sasa, kwa maana alipokea neno hili kwa imani katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Oh, yaliyoshindikana kwa Mungu yanawezekana kwa jina la Yesu. Alipoona amefeli, biashara yake imefikia mwisho, oh, aliomba sana kuhusu huyo mtoto wake ili apate kuokoka, mtoto wake apate kuacha pombe, apate kuacha ulevi. E Mungu, ninaomba ya kwamba lile neno analoliomba liende likawe hai kuanzia leo kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Asante Mungu kwa neema yako. Asante Mungu kwa neema yako. Asante Mungu kwa neema yako. Kwa jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai, ninaomba nikiamini. Amen. Basi Mungu akubariki sana. Unaweza endelea kufanya maombi haya kwenye maisha yako. Hapo ulipo unaendelea kuomba tu, endelea kuomba hapo nyumbani kwako, endelea kutumia somo hili vizuri, endelea kulitumia kufanya matendo ya kiimani katika kuomba. Fanya mara nyingi kwa nyingi, anza kuomba kwa imani kwa kutamka maneno mazuri kwenye nyumba yako, kwenye familia, kwenye biashara, mara kwa mara, na utaanza kuona matokeo. Basi Mungu akubariki sana. Muda wangu hautoshi, lakini endelea kufuatilia, endelea kufuatilia. Tutaendelea kuachilia masomo mbalimbali sawa sawa na Mungu anavyotupatia. Na ikiwa una uhitaji wa kutoa sadaka yako, basi namba zetu za simu zipo mahali hapo, unaweza ukaachilia sadaka yako na Mungu atakwenda kukubariki.